Wa yauma nahshuruhum, leo mnawaona upinzani wao wababe, mpaka wameunda jeshi, wamepigana vita kupigana na mtume. Wanamkataa kuwa si mtume, wanamkataa na Mungu wake aliyemtuma. Lakini Allah anasema ubabe wao huu wa leo, wa yauma nahshuruhum, na siku tutakapowafufua hawa tukawakusanya katika uwanja mmoja, wakaona matokeo ya maisha yao ya awali. Wa yauma nahshuruhum jami'an, siku tutakapowakusanya wote hawa. Thumma naqulu lilladhina ashraku jami'an, manake watu wote wanakusanywa kwenye uwanja mmoja. Waumini watakuwepo hapo, makafiri watakuwepo hapo, waliouliwa watakuwepo hapo, na waliowaua watakuwepo hapo hapo, walionyang'anya watakuwepo na walionyang'anywa watakuwepo hapo hapo kwenye uwanja huo huo. Wamezoza katika habari za wahi, mambo ya kufufuliwa, mambo ya dini, mambo ya moto na pepo. Wengine wakasema vitu hakuna. Siku hiyo wote watajikuta wamekusanywa mahala pamoja. Thumma, kesha kwenye mkusanyiko huo, naqulu lilladhina ashraku, tutawauliza wale washirikina. Allah anasema atauliza kwenye mkusanyiko huo, atawauliza washirikina waliokuwa na miungu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atawauliza siku hiyo kwenye mkusanyiko mkuu, aina shurakaukum alladhina kuntum tazumun, wale washirika wenu mliowashirikisha na mimi wako wapi? Mliodai kwamba wana uungu pamoja na mimi, wako wapi waungu wenu ambao mliunda majeshi mkapigana vita kuwatetea na kunikataa mimi? Waungu wenu wale wako wapi mliodai kuwa ni waungu? Swali litakuwa liko kwenye audience, wanasikia wote walioko hapo. Wanaulizwa wahusika wa shirki, lakini hata wasiokuwa washirikina watasikia. Thumma lam takum fitnatuhum illa an qalu, huo kwao utakuwa ni mtihani mkubwa, ni fitna mkubwa kwenda kuulizwa suala hilo siku hiyo. Kwa fitna hii hawatakuwa na la kusema zaidi ya kusema wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Kweli ikidhihiri uongo hujitenga. Wanaulizwa watu waliokuwa na miungu yao vyema, wanaipenda, wameabudu, wameitolea sadaka, wamefanya wakafanya wakafanya, ile miungu yenu muliosema ina ushirika nami iko wapi? Ambao nyinyi mlidai ni miungu iko wapi? Thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu, fitna yao hiyo haitakuwa na jawabu ya zaidi ya kusema wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Tunaapa kwa jina la Allah, wallahi rabbina, ewe Mola wetu mlezi. Yani siku hiyo watamkubali. Hapa si walimpinga na wakapigana vita, siku hiyo watamtambua, watasema wallahi rabbina, tunaapa wallahi, ewe Mola wetu mlezi, ma kunna mushrikin, hatukuwa washirikina sisi, hatuja kushirikisha. Sasa mlimpwekesha kweli Allah, mlimkubali, mlimwabudu? Lakini ni lugha, mtu anayejiona anaelekea hatiani atatengeneza lugha nzuri ya utetezi. Watasema kwa kiapo, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, tunaapa wallahi, ewe Mola wetu mlezi, hatukuwa washirikina sisi, hatukukushirikisha. Sasa wanamdanganya nani hapa? Uongo huu ataufahamu nani? Unzur, Allah akasema unzur, angalia, kaifa kadhabu ala anfusihim, namna gani wanavyojisuta wenyewe. Angalia wenyewe wanajisuta. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, yale waliozua duniani Wakasema ndo nguvu yao ya maisha, ni miungu yao. Siku hiyo itakuwa imewapotea. Yuko wapi Lata? Watamvumbua wapi? Hawamjui alipo. Yuko wapi Uzza? Wao kama wao hawamjui alipo. Manata yuko wapi? Hawamjui alipo. Hubal yuko wapi? Rabbul Arbabi hawamjui alipo. Watajikuta wametelekezwa, hawana mtetezi. Wale waliosema ni watetezi wao, siku hiyo watakuwa wamewapotea. Hiyo ndo hali Allah anavyosimulia ya matukio yajayo huko mbele.